Kamwene watu wa Iringa.
Halo, mambo vipi? Karibu kwa David Wimbi Adventures. Leo nimeamua kuleta mitaa ya Iringa. Leo tutembee pamoja. Ngoja tutembee pamoja. Kariakoo ya Iringa.
Au Kabwe ya Iringa.
Kweli.
Mboga pekee dakika 0 tu haichelewi kuwa sumu.
Kwa hiyo eneo lote hili ilikuwa makaburi. Kwa hapo chini panapoonekana wazi. Kwa hivyo walihamisha makaburi yaliyoko pale. Hapo baada ya miaka kadhaa akishapajenga watu wanashasahau. Ndio. Na hii sehemu ina jina gani maalum? Eneo hili?
Hapo panaitwa sio njia nne sio.
Lakini ndo katikati ya mji wa Iringa. Moja miongoni mwa misikiti mizuri na mikubwa sana kwa hapa Iringa.
Ya, hiyo hapo mbele ilikuwa ndiyo stendi kuu ya Iringa miaka hiyo. Naweza kuita stendi kongwe. Kwa sasa imebaki kuwa ni stendi ya magari madogo madogo na biashara kwa wananchi. Huenda serikali imepaacha hivyo, ina mpango napo mkubwa sana kwa baadaye. Tuendelee na safari yetu. Ndiyo, ni David Wimbi Adventures hapa. Kazi yangu ni kukufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika. Na kazi yako, naomba unionyeshe upendo kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, na kuweza kuniambia kuwa unatizama kutokea wapi, au ni kipi umekikumbuka kutokana na mkoa huu, au ni kipi unatazamia kuja kukiona katika mkoa huu. Mungu akubariki, tuendelee.
Hapo kwa uyoga wa asili, yani uyoga huu nakumbuka mara ya mwisho kuona ilikuwa ni maeneo ya Tabora na Mbeya, lakini karibu kila kona naona uyoga umeshamiri kweli. Yeah. Huo mbele ni moja ya misikiti mikubwa sana kwa hapa Iringa. Umejengeka vizuri na watu wamewekeza katika imani. Unaona? Mazingira ni mazuri ya Iringa, panapendeza Iringa mjini kama unavyoona. Hapa tunaweza kuvuka sasa. Ndio maeneo ya Iringa yanapendeza kweli.
Siku moja rafiki yangu aliniambia kuwa ukifika Iringa hautaweza kuona mbwa akizagaa mtaani. Akasema watu wa Iringa wanakula sana mbwa. Na kweli hapa siwezi nikaona mbwa akizagaa, ila kikweli nimechunguza na nimefuatilia, ni hadithi zimebaki kuwa hadithi tu. Watu hawali mbwa, labda kama kuna mtu alikuwa na tabia hiyo wakati fulani, lakini kwa sasa labda kama wanakula kiuficho, lakini kwa kweli sijaona mbwa, sijaona nini, na mishikaki wanayokuwa wakichoma ni ya kawaida ya ng'ombe, ya mbuzi. Kwa hivyo zimebaki tu ni story na utani wakitaniana tu kuwa walikuwa wana mbwa. Huenda ilikuwa ni asili yao, lakini katika mjengo wa sasa hata kama ukisema ni vijijini, hapana, kwa sababu nimeenda mpaka kule Makete ndani kabisa kule, sijaona watu wakila mbwa. Kwa hivyo ni story tu.
Waweza ukaniambia unaangalia kutokea wapi.
Watu nilichojifunza ni wakarimu, wanapenda watu, wanakaribisha, na asilimia kubwa watu wapo bize na maisha yao, unaona, wanafanya kazi kwa bidii usiku kucha.
Naomba uonyeshe upendo kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili tuzidi kupata video nyingi katika maeneo mbalimbali kutegemeana na mazingira nitakapokuwa.
Tuendelee.
Naomba unionyeshe upendo kwa kusubscribe, comment, kulike na kushare.
Guys, kwa zenda wapi?
Lakini kubwa kuliko, katika duka letu bwana, tunazingatia ubora wa viwango vya hali ya juu.
Ah. Inaonekana?
Nakwambia hivi, usipitwe bidhaa
Ah, ya magari madogo. Stendi ya magari madogo. Ilikuwa stendi ya magari madogo. Ah. Sasa. Ah, City Center. Paitwa? Ah. Mitaa ya Miomboni. Ya, Iringa mitaa ya Miomboni.
Kianzio kinaanzia 55,000 tu na kuendelea. Karibuni sana ndugu wateja. Upate sauti hivi na
Najua katika matembezi yoyote yale au kitu ambacho kinaonekana mbele, huenda kwa namna moja au nyingine kuna kitu umejifunza. Naomba uniandikie kwenye comment section kuwa unajifunza nini au umejifunza nini kutokana na eneo na mji huu, mwingiliano wa watu, wanavyoendesha biashara zao na kadhalika, ili na mimi pia nijifunze kutoka kwako. Asante, tuendelee.
Tutembee wote katika mitaa ya Iringa. Soko, itakuwa soko la nini? Soko la nafaka eti?
Hili ndio soko kuu la Iringa.
Ah. Sawa sawa. Tunaingia hadi mle ndani? Ah.
Ah, ila si.
Ah. Ya mbele yetu ndo soko kuu la mkoa wa Iringa kwa ajili ya vyakula, mboga, matunda na kadhalika. Leta soko kuu. Ah. Kuna misisitizo mingi, kuna msisitizo naona wameandika punguza kasi ya ukataji miti. Mwingine anasema jenga nyumba bora kwa gharama nafuu. Mwingine anasema ni okay. Hili ndo soko letu la Iringa, wana Iringa. Ngoja tujaribu kuingia kwa ndani tuone bidhaa jinsi wanavyozipanga. Yeah. Dagaa wa Mwanza na waona hapa, pendeza. Samaki wa aina tofauti tofauti kama unavyowaona samaki wanapendeza. Ah, samaki wazuri. Ah. Wana samaki wazuri wanapendeza. Safi sana. Ah. Kuna dagaa wengi wazuri wa Mwanza. Kuna dagaa wa mchele kama unavyoona pale. Na uduvi. Uduvi unapendeza. Mara nyingi uduvi huu unakuwa unatumika kwa ajili ya kuku. Asante. Asante sana. Kuna kitu nimejifunza kuwa Ziwa Victoria ni mmoja miongoni mwa maziwa makubwa katika nchi ya Tanzania yanayolisha mikoa karibu yote na nchi jirani, kwa sababu karibu kila mkoa nikienda katika kila soko lazima niweze kukuta bidhaa hususa Dagaa wa Mwanza, samaki wa Mwanza kama sangara, sato na kadhalika. Soko kuu manispaa ya Iringa. Yeah. Yeah.
Makao makuu ya Dayosisi ya Iringa.
Kanisa linaonekana la kitambo.
Kitambo, unaona hata majengo haya. Hiyo ni kitambo.
Kanisa kuu la KKKT Iringa. Hii mitaa ya kitambo. Unaona kwanza rami ilivyo.
Kitambo sana Uhindini.
Uhindini? Unaona majengo. Mitaa ya Uhindini. Ya, moja miongoni mwa vitu ambavyo najifunza katika kila mahali ni Wahindi. Wahindi ni moja miongoni mwa mataifa ambayo yaliweza kuona faida ya biashara tangu zamani sana. Karibu katika kila mkoa, ukienda Iringa kama hapa tunavyoona sasa hivi, huu ni mtaa wa Uhindini. Lakini pia Mbeya na penyewe kuna sehemu inaitwa Uhindini. Mwanza pia mjini pale majengo ya Wahindi ni mengi. Kwa hivyo ukiangalia hata Uganda, karibu nchi nyingi sana za Kiafrika Wahindi walikuwa wakifanya biashara. Ni nchi ambayo inaonekana iliweza kuona faida katika uwekezaji wa biashara, faida kwenye uwekezaji wa biashara. Na kingine kizuri ambacho nimekipenda kutoka kwao ni kwamba biashara zao ni za kudumu. Muhindi anapoanzisha biashara, kama ni baba, atauza mpaka mtoto atakuja atarithi ile biashara. Hata kama akifa, mjukuu pia na yeye unaweza kashangaa ni duka ambalo pengine tuseme labda duka la Mandhavi au Sheka, duka hilo linaweza likakaa pale hata miaka 100, bidhaa inayouzwa ni ile ile. Pengine wanauza vifaa vya simu vinavyohusiana labda pengine betri, watabadilisha aina za betri kutegemeana na mtindo wa simu unavyokuwa ukija au ukitoka, lakini kikubwa zaidi biashara wakianza nayo moja, basi inakuwa ni hiyo hiyo. Wana kitu wanakiita consistency, na wakiona kitu kinawalipa huwa hawafanyi bahati mbaya. Yaani kama ameanzisha kitu ni kama nilivyokuambia, ataendelea nacho kile kile. Kwa hivyo ni jambo ambalo naona Wahindi wanaweza kuwa miongoni mwa watu ambao ni wakongwe katika biashara ya kufanya consistency, kudumu katika biashara ya kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu. Ya, bado tunaendelea. Karibu kwa David Wimbi Adventures. Mimi nitazidi kukufikisha mahali ambapo miguu yangu inafika. Kama unavyoona kule ndani kuna muhindi anauza. Ya, hapo hivyo. Pale anauza chocolate, biscuit na mambo mengine ya vyakula kula kama mapambo na kadhalika. Ukiangalia upande wa pili kule pia kuna muhindi amesimama pale mbele anauza bidhaa. Inapendeza. Okay. Msikiti wetu ndio ule unaonekana kwa mbali, lakini tunafuata njia hii. Onyesha upendo kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kuandika kuwa unaangalia kutokea wapi.
Ni nafuu mno. Tunawakajionee
Ukienda kule Mbeya, wafanyabiashara maarufu sana ni wale Wakinga. Kwa huku Iringa kuna kabila maalum ambalo linakuwa linaongoza katika ufanyaji biashara.
Ni hao hao
Wakinga wamejaa hadi huku.
Yeah.
I see.
Wakinga hao wamejaa sana. Lakini Wakinga ni kama soko Makete.
Sawa sawa. Ndio.
Pia Makete kweli ni karibu na Mbeya, lakini pia ni karibu na Njombe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna Makete, Njombe
Sawa sawa. Wakinga nahisi sasa hivi Mchaga anaumiza kichwa na kumfikia Mkinga. Karibu maeneo mengi hadi Kariakoo.
Mwenyewe fika Kariakoo.
Ndio.
Tofauti ukiwa haujanywa na ukinywa.
Moja miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza sana kutoka kwa Wakinga, kuna kabila moja ambalo linafanya biashara kwa jitihada sana. Nahisi hata Mchaga mwenyewe kama afukuzane nalo basi analinyoshea mikono. Kabila hili linaitwa Wakinga. Wakinga wanafanya biashara na wameteka biashara sana. Ukiangalia Mbeya, Iringa pia, bado Dar es Salaam katika maeneo ya Kariakoo na maeneo mengi. Kwa hivyo wanakuja kwa spidi sana na wapo kasi. Na kikubwa ambacho nakipenda kutoka kwao si tu kwamba wamewekeza katika biashara, hata katika elimu pia wanajitahidi sana kusomesha watoto. Labda kama miaka ya nyuma walikuwa hawasomeshi, lakini kwa uelewa wangu na jinsi nilivyofuatilia wanasomesha sana watoto. Kwa kipindi cha nyuma sifahamu kwa sababu sikuwepo, ila naongea taarifa zangu kutoka sasa hivi. Mwamba huyo yuko Arosto Ambiliki. Ndio. Wako David Wimbi. Ya, lengo langu lilikuwa ni kukufikisha tu mazingira haya na kuonyesha mazingira ya Iringa. Ni David Wimbi Adventures hapa. Lengo langu ni kukufikisha pale ambapo miguu yangu inafika, na nilipanga tu kukuonyesha mazingira haya ya Iringa. Mungu akubariki. Wakati mwingine waweza kuonyesha upendo kwa kusubscribe, comment, like na kushare, na kuweza kuniambia unaangalia kutokea wapi. Mungu akubariki. Bye bye.